Kasuku ni ndege mzuri mwenye kuvutia na amekuwa maarufu zaidi duniani kutokana na uwezo wake wa kuongea. Hivyo hii leo Best TV tuko hapa kuangaza sifa na maajabu ya ndege huyu kasuku. Hivyo basi tutakwenda kuangaza maajabu ambayo hujawahi kusimuliwa sehemu yoyote ile. Cha kufanya mtazamaji ni tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuanze. Duniani kuna aina zaidi ya 350 za kasuku, ambapo katika aina hizo kuna kasuku wenye rangi mbalimbali na za kupendeza. Wapo kasuku wenye rangi ya njano miongoni mwa kasuku ambao wanapendeza, lakini pia wapo kasuku wenye rangi ya bluu, bila kusahau wapo kasuku wenye rangi ya kijani, nyeupe, nyeusi na nyekundu. Hakika ndege hawa hupendeza. Ninaposema rangi hizi, kuna wengine wamechanganyika na rangi mbalimbali, kwa maana inakuta bluu imekoza, lakini nyekundu, njano, nyeupe inakuwa ipo katika madoadoa ama ipo katika michirizi anayoonekana nayo kasuku. Hivyo kasuku huonekana mzuri na mwenye kupendeza. Ndege huyu amekuwa ni maarufu zaidi duniani kutokana na rangi zake, kuongea, lakini pia ndege huyu anapatikana katika mabara mbalimbali makubwa duniani. Kasuku wanapatikana katika bara la Amerika ya Kati, lakini pia wanapatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Bila kusahau wanapatikana katika bara la Asia, Australia na bara la Afrika. Hivyo ni miongoni mwa ndege ambaye anafahamika zaidi kwa sababu anapatikana katika mabara mbalimbali makubwa duniani. Kasuku ni ndege ambaye hachagui sana chakula, yani sio yule ndege ambaye anachagua aina moja ya chakula, kwa sababu mdomo wake umejikunja na kuelekea chini kama mundu hivi ya kukatia majani, kama ambavyo unatazama hapo katika skrini yako. Kasuku huwa ana uwezo wa kula kila aina ya chakula. Anakula majani, mbegu, matunda, mpaka nyama kasuku anakula. Hivyo kasuku ni ndege ambaye habagui chakula, kila chakula yeye ni twende kazi. Ripoti zinaeleza kuwa kasuku wapo hatarini sana kutoweka duniani kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kama vile kukata miti. Wakataji wa miti katika misitu wanahatarisha usalama wa kasuku na kasuku kuondoka katika maeneo mbalimbali na kutangatanga, na baadhi ya wengine wanafariki dunia kwa kukosa makazi. Hivyo ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha kasuku wapungue duniani. Lakini pia ripoti zinaeleza ya kwamba sababu nyingine ambayo inafanya kasuku waendelee kupungua duniani ni kuuzwa sehemu mbalimbali bila vibali. Hivyo watu wanakamata kasuku bila vibali na kuwauza sehemu mbalimbali, kitu ambacho kinapelekea kasuku wanaenda kule hawazaliani na wengine wanafariki dunia. Kwa wale watu wapenzi wa kufuga kasuku, ama mtazamaji, unayo ndoto ya siku moja uje ufuge kasuku ama kununua kasuku, kitu cha msingi ambacho unabidi uzingatie ni kwamba jike na dume wote wanafanana hivyo hivyo, yani ni ngumu sana kumtambua dume ni yupi na jike ni yupi. Wataalamu wa masuala ya ndege wanaeleza kuwa kasuku dume na kasuku jike wanafanana kwa asilimia 99.9. Hivyo kama unataka kununua kasuku, ni vyema uende na mtaalamu wa kasuku, pengine yeye ataweza kuwatofautisha yupi ni dume na yupi ni jike. Lakini ukienda kununua hivi bila kufanya utafiti wa kina, unaweza ukauziwa wote ni madume ama ukauziwa wote ni majike, na ukaanza kulalamika kwa nini kasuku wako hawazai, kumbe umeweka mafahari wawili kwenye zizi moja. Wataalamu wanaendelea kusema ya kwamba kasuku huwa ana uzito wa gramu 60 mpaka kilo 1 na wachache wanafika mpaka kilo 3. Hii ni kutokana na aina ya kasuku mwenyewe, kwa sababu hapo awali tulizungumza ya kwamba zipo aina mbalimbali za kasuku zaidi ya 350, hivyo kila aina ina utofauti wake na rangi zake. Lakini pia hata katika masuala mazima ya uzito wanatofautiana. Kuna jamii ya kasuku wana uzito mkubwa na kuna jamii ya kasuku wana uzito mdogo. Kuna wengine wana uzito wa saizi ya kati. Binadamu na kasuku ni kama hawatofautiani katika masuala mazima ya umri, kwa sababu ripoti za watafiti mbalimbali zinaeleza ya kwamba kasuku Ana uwezo wa kuishi miaka 50 mpaka 80. Yani ni umri ambao kasuku ana uwezo wa kuishi, na ukiangaza binadamu anaweza kuishi huo umri kuanzia miaka 50 mpaka 80, tayari binadamu anakuwa mzee. Ndivyo ambavyo kasuku na yeye umri wake unavyokuwa, kwa maana binadamu na kasuku hawapishani sana katika upande wa umri wa kuishi duniani. Hivyo unaweza ukamfuga kasuku, wewe ukatangulia mbele za haki, ukamwacha yeye anaendelea kula bata akiona vizazi vyako. Wataalamu wanaeleza kuwa kasuku anaweza kutaga mayai kuanzia 1 mpaka 6. Hii ni kutokana na spishi ama aina ya kasuku husika, na katika mayai hayo hulalia ama huyatamia mayai hayo kwa siku 24 mpaka 30, na baada ya hapo hutotoa mayai yao na kutoa watoto. Ipo imani kubwa sana katika jamii, na pengine mtazamaji bado na wewe una imani hiyo ya kwamba kasuku anaongea kama binadamu kabisa, yani binadamu anavyoongea ndivyo ambavyo anaongea kasuku. Lakini imani hiyo ni potofu na haina ukweli wowote kuhusiana na kasuku kuongea kama binadamu. Utofauti uko hivi: kasuku yeye anakariri maneno, sio kwamba maneno hayo anakuwa nayo kichwani kwake ama anakuwa nayo katika ubongo wake. Hivyo basi, pindi ambapo watu watakuwa wanagombana ama wanatukanana karibu na banda la kasuku, kasuku husikiliza vyema kweli kweli maneno hayo na huyakariri katika ubongo wake, na baadaye utaanza kumsikia kasuku akianza kurudia yale maneno ambayo watu walikuwa wakitukanana kwa sababu walikuwa wameyaweka katika ubongo wake. Ukitaka kuelewa kuwa kasuku anakariri wala haongei, siku moja uende umkute katika banda lake, alafu umwambie mambo, na yeye atasema mambo, hawezi kujibu poa. Hivyo ni kiumbe ambaye anakariri na sio anaelewa kama ambavyo yupo binadamu. Hivyo watu wengi wanachanganya kwamba kasuku anaongea kama binadamu. Hapana, kasuku yeye anakariri maneno ambayo anaongea binadamu, kisha yeye anayarudia. Watafiti wanaeleza kuwa duniani aliwahi kutokea kasuku aliyekariri aina tofauti tofauti za maneno zaidi ya 1700. Yaani kasuku katika kichwa chake alikuwa na benki ya maneno tofauti tofauti zaidi ya 1700. Huyo ndio kasuku ambaye amewekwa katika rekodi zaidi duniani. Kasuku aliyokariri maneno mengi kweli kweli, zaidi ya maneno 1700. Na mwisho kabisa, mtu ambaye ana mpango wa kufuga kasuku au anatarajia kufuga kasuku, inabidi afahamu kuwa ndege huyu huwa hapendi bugza ama hapendi kelele na wala hapendi usumbufu wa aina yoyote ile. Hivyo ikiwa unamuonyesha usumbufu na kumkera mara kwa mara, siku ambayo utaacha banda wazi ndio siku ambayo ndege huyu ataondoka kwako na kwenda kusikojulikana. Hivyo kama unafuga kasuku, zingatia utulivu, lakini pia zingatia kumjali ndege huyu, usimsumbue mara kwa mara. Mtazamaji Best TV, kuna ndege aina mbalimbali wenye kupendeza. Yupo njiwa, lakini pia yupo tausi na kasuku. Wewe ni ndege gani ambaye unampenda zaidi kati ya ndege hawa watatu? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.